Kutoka kwa viongozi wa kidini. Tukiangazia mengine ambayo yanajiri ni kwamba gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewapokea wawekezaji wa sekta ya nyumba na viwanda kutoka nchini Nigeria wakiongozwa na Mfalme Adeyeye Eritan. Gavana Wavinya amesema wawekezaji wa kimataifa wanastahili kuwekeza zaidi mashinani kupitia serikali za magatuzi ili kubuni nafasi za ajira haswa kwa vijana. Zaidi ya shilingi bilioni 1 zinatarajiwa kuwekezwa katika kaunti hiyo kwenye miradi ya ujenzi wa nyumba na viwanda vya simiti.
All these commitments, I can assure the people of Machakos and the entire cabinet, please, you can take it to the bank. This is just for you to know that we are committed to joint development across from Nigeria all the way to Kenya, all the way to Machakos. And we have a foundation that is being managed by the Queen, Her Majesty Queen Temitope. Is called Hopes Alive Initiative. Some of this we will route through the foundation. So we are committed to development together, and it has started from today.
We are working closely with the national government in installing a modern sewer and water infrastructure so as to keep our urban spaces clean. I want to assure our investors that my government will continue to ensure their investments are secure, and we will give you conducive environment to do business.
Na kwingineko ni kwamba mashirika mbalimbali kikiwemo